Ndugu mgeni mwalikwa, maadhimisho yetu yamebeba ujumbe ufuatayo: badilika, jitambue, acha mazoea, nasoma Qur'ani kwa kuiona isikuone. Ndugu mgeni mwalikwa, kauli mbiu yetu inalenga mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu, maadili na kizazi chenye tabia njema. Jambo la pili, taifa lenye imani na Mwenyezi Mungu na kuheshimu utawala na sheria za nchi. Na ndiyo maana mnamo tarehe 20 mwezi wa 3 2023 ilifunguliwa madrasa hii na kupewa jina la Madrasa Tushamsia Kabanga chini ya Sheikh Rajabu Abdallah Msaba, ikiwa na jumla ya wanafunzi 17 tu na walimu wawili ambao ni Ali bin Abdallah na Abdurrahmani bin Muhammad, yakifundisha masomo yafuatayo: Qur'an tukufu, tajwid, tauhid, lugha ya Kiarabu, fiqhi na sira au historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mahitaji: moja. Ndugu mgeni mwalikwa, madrasa hii haina chumba au vyumba maalum vya kusomea, hali inayopelekea wanafunzi kusomea ndani ya msikiti ambapo eneo hilo halitoshi kutokana na ongezeko la wanafunzi ambapo mpaka sasa wamefikia wanafunzi 97. Jambo la pili, vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu vya ziada na kiada, elimu kwa ajili ya kuandalia mitihani, meza mbili na viti vinne vya kukalia wakati wa kufundishia, posho za walimu ili kuwaongezea motisha ya kufundisha. Hitimisho. Ndugu mgeni mwalikwa, tunashukuru kwa ujio wako. Pia tunakuomba utuendeshe harambee ili kutuwezesha kufungua mfuko wa elimu utakaosaidia kupunguza baadhi ya changamoto zinazohusu elimu ya dini. Ndugu mgeni mwalikwa, tutafurahi ukitutatulia baadhi ya changamoto utakazoziweza kati ya hizo na hata usizoziweza kuzibeba ili kutusaidia kutupatia ufumbuzi. Mwisho tunakuombea urudipo urudi salama na Allah akubariki. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zangu Waislamu, tukivaa tukipendeza, yani tunapendeza. Kwanza ni kushukuru shehe wangu wa wilaya, mashehe wangu wote wa wilaya hii, mashehe wa mitaa, madrasa zote zilizohudhuria hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, karibuni sana Kabanga. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tumeambiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu, ittaqullah. Na Muislamu yoyote ambaye atakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu lazima atamwogopa Mwenyezi Mungu. Na Muislamu anayemwogopa Mwenyezi Mungu hawezi kufanya mambo mabaya, kwa sababu atakuwa anaogopa anayoyafanya, anajua Mwenyezi Mungu anafahamu. Ndugu zangu Waislamu, fuatilieni sana sehemu ambazo kuna dini sana, watu wanamcha Mwenyezi Mungu, mauaji sio mengi. Mkishaona sehemu kuna mauaji sana, basi mjue dini inaanza kuponyoka, dini imetoka. Ndugu zangu Waislamu, nimeona katika risala imelenga kujenga madrasa. Tukijenga madrasa tunaenda kuwajenga vijana kwenye imani, na tukishawajengea imani vijana wetu, basi tunaamini dunia itapoa. Uongo Islam? Bila kuwa na imani huwezi kuogopa chochote. Hata sheria za nchi unaweza ukasema hizo ni kitu gani? Ndio maana unakuta watu wengine anabeba panga, anabeba jembe, anampiga tu mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, jambo la pili, tukifuata sunna na faradhi za Mwenyezi Mungu, naamini mambo mengine tusingeyaona. Kuna watu ukimuuliza sunna ni nini haelewi, ukimuuliza faradhi nini haelewi. Lakini naamini wote Waislamu hapo, asokuwa Waislamu watawauliza Waislamu kwamba sunna na faradhi ni vitu gani.
Kiufupi, wale ambao sio Waislamu, sunna ni vitu ambavyo si lazima, ndio maana yake. Na faradhi vitu hivyo ni lazima, utake usitake, kama Muislamu lazima ufanye. Hiyo ndio tafsiri yake fupi. Lakini sunna ziko nyingi sana na hadithi na faradhi ziko. Kwa hiyo vyote hivi tukivifuata, naamini pia dini yetu itazidi kuwa nzuri na watu wengine wataendelea kutufuata. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja na Qurani. Leo hii Waislamu wakiifuata Qurani, tukaifuata vizuri, ndani yake ndo vitu vyote hizo sunna, faradhi zimo ndani ya Qurani. Tukiifuata Qurani tu tumemaliza mambo yote. Takbir. Ndugu zangu Waislamu, mimi nataka niongee kitu leo. Unaweza ukawa mwema mwema kweli kweli mpaka watu wakakujua wewe ni mwema, huna dhambi. Kuna hadithi niliwahi kuisikia zamani zamani sana kwa mashehe, na inukuu hapa leo. Kiufupi, Waislamu tuombe tuwe na mwisho mwema. Unaweza ukawa Muislamu mzuri, lakini mwisho wako mpaka siku unakufa si mwema na ukaenda motoni. Naenda moja kwa moja kwenye risala. Mimi Waislamu, madrasa hiyo naomba Waislamu waanze kujenga msingi. Ukishamalizika msingi, atafutwe Muislamu atoe gari. Mimi kule natoa tofali 900.
Takbir! Takbir!
Tofali 900. Naamini tofali 900 zina uwezo wa kujenga madrasa ya mita 10 kwa upana mita 7. Mita 10 kwa mita 7 ni madrasa kubwa sana. Kwa hiyo mimi tofali 900, hata leo hii kama kuna Muislamu ana gari aende Rulenge akapakie.
Ala nabi.
Watukufu wa Islamu, nimeona kwenye risala kuna changamoto ya rimu. Nasema hivi, nikitoka tu hapa, mwalimu wa hiyo madrasa aje nyumbani nampa boksi la rimu 5
Takbir!
ili wasiende huko wakakosa karatasi za mitihani. Ndugu zangu Waislamu, kuna deni katika masjidi ya Kabalenzi. Iliwahi kwenda kule mwaka 2019 nadhani. 2019? Sio 19. Kule madrasa kule nilikuta nao Waislamu wanahitaji kujenga madrasa. Mimi nasema hivi, kama kuna Muislamu mwingine ana gari kule, alete Rulenge, atapakia tofali 600 ziende pale.
Ala nabi.
Hizi madrasa naamini zikishajengwa watoto wetu watafundishwa. Watafundishwa jinsi ya kumwogopa Mungu na kumcha Mungu, si ndio? Na matendo mengine maovu ndani ya hii dunia na wilaya yetu yatapungua. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nashukuru ndugu zangu Waislamu kwa kuja hapa Kabanga. Nasema hivi, wabillahi taufik, salamu alaikum.